Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Tuko hapa na Juma Lokole pamoja na mwanadada ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz. Juma Lokole ni moja kati ya shabiki mkubwa sana wa hili penzi la ZUCHU na Diamond Platnumz. Ni shabiki mkubwa, anawapenda mabosi zake hawa. Kwa hiyo chochote ambacho wanakifanya yeye ni kusapoti tu, kiwe kibaya kiwe kizuri, ni kusapoti tu, kwa sababu hao ndo wanamweka mjini. Diamond Platnumz manake kamwajiri Juma Lokole kama mtangazaji wa Wasafi Media, Wasafi FM, lakini pia ndo hivyo kwa kama ni bosi manake mke wa bosi pia ni bosi, au sio? So Juma Lokole akaweza kuposti hapa video ya Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU siku ya show yao ya Wasafi Festival siku ya juzi kule Kahama. Na katika hii video bwana, Juma Lokole inaonekana ameipenda kweli kweli, kwenye kipande ambapo alikuwa akipigana busu, wakikisi. Unaona bwana, busu safi, busu mololo. Watu wanasema kwamba jamani, tumeshawachoka maana kila show ni mabusu tu nyie. Lakini watu wengine wanasema kwamba hapana, wengine ndo tunapenda kwa sababu bila hawa show hainogi. Kwamba bwana, bila Diamond Platnumz pamoja na ZUCHU kuimbaimba, kukisiana kisiana, kufanyaje jukwaani pale, basi kuna kuwa show hainogi, au sio? So Juma Lokole pia kaweza kupost hiyo video alafu na kuja hapa na kuandika hapa kwamba bwana, akamtagi hapo sijui rafiki yake huyo, akamwambia kwamba njoo bwana, unaitwa na ZUCHU huko. Yakaja akasema kwamba Diamond Platnumz bwana, Diamond Platnumz bwana inabidi aache kuharibu chances za ZUCHU kupata mwanaume wa kweli wa kuweza kumwoa. Anasema kwamba kwa sababu tunajua kabisa kwamba Diamond Platnumz hampendi ZUCHU, lakini anamtumia tu ili kutengeneza pesa. Unaona bwana. So huyu hapa anasema kwamba Diamond Platnumz bwana inabidi aache kuharibu chances za ZUCHU kupata mwanaume wa kweli wa kuja kumwoa. Akaja akasema kwamba ila ZUCHU bwana, haki akiachwa na Diamond Platnumz sijui atapendwa na nani. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani ni wapi ambapo Diamond Platnumz alishasema kwamba she is his girlfriend. Akaja akasema kwamba problem ni kwamba anamchezea tu. Anasema kwamba na hajawahi hata kwenda kujitambulisha nyumbani kwao. Yakaja akasema ho, ulitaka akamtambulishe wapi, kwenu au? Anasema kwamba na ulijuaje kama hajawahi kwenda kujitambulisha kwao kwenye familia yake? Huyu akaja akasema kwamba Diamond Platnumz ana watoto wazuri sana. Anasema kwamba Diamond Platnumz ana macho mazuri sana. Anasema kwamba kama ex wangu, kama ya ex wangu kweli duniani ni wawili wawili. So huyu hapa anajiita Dori VIP. Anasema Diamond Platnumz ana macho kama ya ex wake. Yakaja akasema kwamba japo wanamsema ana mdomo mkubwa lakini ni mzuri mwenyewe HB. Yakaja akasema huyo ex wako akai kweli Zanzibar, maana mimi nina ex wangu macho kama ya Diamond Platnumz yuko Zanzibar. Yakaja akasema kwamba huo mdomo alivyo binua sasa kama sahani ya kacholi. Yakaja akasema kwamba dada anazalilishwa huyu jamani, kaa maskini haya. Yakaja akasema kwamba busu lenyewe la uoga uoga. Anasema mnataka kutuzingua tu mashabiki. Kwa sababu kwamba hivi jamani, ni kila kona lazima waitane waimbe huu wimbo then wafanye kakitu kakuposti au ni Kahama tu. Maana kila show wimbo kwamba maana kila show wimbo umegeuka, ila wasanii wa Bongo bwana, sio kwa ubaya hivi, mnaendaga kurukaruka tu kwenye show zenu jamani, huwa au kwamba au mimi ndoaga sioni vizuri, maana utasikia kushoto kulia alafu sema woyo woyo woyo. Anasema kwamba watazamaji wana perform kuliko msanii. Huyo akaja akasema kwamba wewe nguo zako wakiwa wana zoom tu kwa mtandao utatoboa kweli. Kwa hiyo wasiende kuona live, waangalie kwa TV. Huyo akaja mwingine pia akasema kwamba yani Yaani Zuchu bwana ndo hajuagi kabisa kuvaa maskini wa Zanzibar, Mzanzibari wetu. Yakaja akasema kwamba hilo busu jamani, mpapaso halina madhara kabisa, halikoshi. Yakaja akasema haya timu kwamba haya timu unachezewa tu, anasema kwamba timu unachezewa tu uwanjani, lakini mkumbuke mchezo ni afya. Kwamba haya timu unachezewa tu uwanjani. Yakaja akasema kwamba hii ndo kapo tamu yenye matamanishi, kwamba anasema kwamba hii ndo kapo tamu yenye matashtiti kama yote, kwengine ogopa matapeli. Yakaja akasema kila siku oh baby, oh baby, tumechoka bwana, alafu hata vinogi. Kwa sababu kwamba alafu kuna watu sasa hivi wamekalia mikalio yao ya Kichina kwenye joto hili jamani la Tanzania, fulu uvundo tu na fulu wivo. Yakaja akasema pia kwamba tushazoea wabadilishe staili. Kwa sababu kwamba ila hilo busu la Diamond Platnumz mbona kama kwamba mbona kama abi jamani huyu alichokiandika sijui nini. Kwa sababu kwamba hawa nao jamani bila kutiana hisia stejini hawatoboi. Anasema ndicho alichobakiza watu wazima vileja. Yakaja akasema huyu binti anastahili anastahili maombi. Kwamba huyu binti anastahili maombi. Okay jamani, hasa alichokiandika eti anastahili. Alafu ndo anastahili. Huyu binti anastahili maombi ili yakimkuta asiumie sana. Yakaja akasema akimaliza kuongopeana mmoja na mmoja atajua kapoteza muda. Yakaja akasema pia kwamba huyo mtoto wa Kizanzibari na Kitanga, huyo mtoto wa Kizanzibari na Kitanga kweli, mbona buso sijalielewa. Huyo akaja akasema kwamba Simba akasema mtakunya sana mwaka huu. Anasema kwamba atawanyosha sana wa Mbeya. Haya bwana.